Ila shoga yangu leo umenifurahisha. Unajua hivi ni vitu vyangu kabisa. Mustachi fulani hivi, kiurefu fulani hivi. Yaani wewe umenifurahisha.
Kwa kweli sio wewe tu, hata mimi ananikosha, ana kiwese fulani hivi amazing.
Hmm.
Ah, lakini hata hivyo na hatari sana. Vipi kama akitokea mume wako alafu chumbani kwake akakuta hali kama hii? Unadhani atajisikiaje?
We naye, kwani humjui yule? Yaani yule kama joka la kibisa tu, haling'ati.
Mjuba, nimesema fungua mlango. Fungua mlango, nitapiga teke mlango ni uvunje sasa hivi. Unanielewa eh?
Nafsi yangu inauma, nafsi yangu imechoka, mitihani abadani siwezi.
Za saizi? Kwema, unasumua panya? Naomba.
Vipi Maja, kuna usalama kweli? Mbona hivyo?
Hayo maswali mimi siyataki. Wewe fanya biashara nipe. Kuna panya linanisumbua saizi, usinichanganye. Shika.
Alo Mjuba,
Halo Jazira.
vipi habari yako huko?
Habari yangu salama tu, sijui kwako.
Kwanza nini kinaendelea? Maana nina hofu kubwa sana juu yako.
Usalama upo wa kutosha tu. Hamna hofu yoyote ile.
We, usiniambie Mjuba, ina maana vurugu zote zile hata kibao hajakupiga?
Ah, hana shida huyo, mimi namwezea, asumbui chochote. Hamna baya lolote lililotokea zaidi amefika hapa amepiga piga vikelele kelele vyake ambavyo mimi nishavizoea kawaida tu. Na ndio maana wanasema wahenga, kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Kwa hiyo baada ya kelele kelele zake katoka hapa kaelekea huko kwenye mahitaji yake sokoni.
Basi sawa, hapa nina jambo langu nataka nilifanye.
Haya, acha nikutakie ufanyaji mwema wa hilo jambo lako.
Haya, baadaye.
Haya, baadaye.
Nyumbani wewe ulishatoroka. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita. Wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe ulishatoroka.
Karibu chakula mume wangu.
No, asante. Naona leo umeandaa madikodiko.
Nikasema leo nimwandalie mume wangu chakula kitamu.
Yaani umenikumbusha enzi zile wakati ndoa yetu ikiwa bado mbichi. Yale madikodiko ulivyokuwa unayaandaa. Ah! Umenikosha sana mke wangu.
Odi.
Nafsi umekosa haya, nafsi umejaa lawama, nafsi unaangamia, nafsi yangu tubia. Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Najua ulinipenda, ila kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema.
Karibu sana.
Ah, asante. Saizi.
Wala.
Saizi shemu.
Salama, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Karibu sana. Naona umefika wakati mwafaka. Yaani ungekuwa kama ni kule mkoani tunasema wewe ni mkulima mzuri. Mke wangu, kwa kuwa mgeni amefika, nafikiri ungetuandalia sijui kijiko kingine tupate kula pamoja.
Ulijuaje blaza? Maana nina ubao sana. Afu kwenye kitu cha mtume. Ah, umeniwezea sana blaza.
Sawa.
Ah, mume wangu. Ngoja mgeni kamwandalie chakula kingine. Hicho nimeweka kwa niaba yako.
Ah, haina shida mdogo wangu. Wewe endelea, mimi ngoja mke wangu akanichukulia kijiko kingine.
Nimeandaa chakula kwa ajili yako. Mgeni hakuna shida kabisa, chakula bado kipo, naenda kumchukulia kingine usijali.
Ah, mimi sidhani kama ina haja. Sasa mgeni ameshasema kwamba anasikia njaa. Kweli nianze kumsubiri mimi? Ngoja aendelee, mimi ukaniletee hicho kingine.
Kwani mume wangu, kwa nini mimi nikiongea upendi kunielewa? Eh? Nimekwambia nimeandaa chakula kwa ajili yako wewe, mgeni nitaenda kumchukulia chakula yake. Kwa nini tunabishana?
Sasa mke wangu hapo ubaya uko wapi? Yeye anaendelea, wewe unaenda kumchukulia iko kingine, mimi nitaendelea kula.
Wewe naona unanichanganya. Unataka kunichanganya. Nimekwambia hichi chakula kwa ajili yako wewe. Naomba ukile hichi chakula. Mgeni nitaenda kumpa kingine, usinichanganye. Kwani shida iko wapi?
Ina maana
Nimekwambia naenda kumpa kingine. Nimekwambia nimeandaa chakula hichi kwa ajili yako wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Kwa nini mmeshiba, si ndio? Sasa msinichanganye. Kama mmeshiba kaeni hapo hapo.
hebu endelea ndugu endelea.
Wewe mjukuu unatafuta jambo, nishakuona. Sasa kaeni hapo hapo, hamna hata mwenye njia hapo, usinichanganye.
Mke wangu, ndio nini hiki ulichokifanya leo? Au ni picha gani ambayo umeiweka mbele ya ndugu yangu? Unataka uondoke na picha gani hapa nyumbani? Kwamba mimi ni mchoyo, siwajali ndugu zangu, eh? Unawezaje kutoa chakula tena mbele ya mgeni akiwa anataka kula? Yaani kiukweli, katika siku ambazo umenikoroga na kunivuruga ubongo wangu ni leo. Hivi ni tabia gani hiyo mke wangu? Umeanza lini mambo hayo? Yaani umenikwaza sana bwana.
Hivi mume wangu unachokiongea unakielewa? Hivi mimi na wewe nani kamdhalilisha mwenzie? Nimekaa chini mume wangu kukupikia chakula kizuri. Nimepoteza wakati wangu na akili kukupikia chakula. Unaniona mimi mpumbavu? Yaani mimi nakupa chakula wewe na wewe unampa mtu mwingine. Si ndio?
Lakini sasa kulikuwa na ubaya gani? Eh? Kama ingetokea yeye akala kile chakula na ukaniletea kingine, kingeharibika nini? Unajua wewe mke wangu wewe, kitendo ulichokifanya leo ni kitendo ambacho kimenidhalilisha sana. Sasa unategemea huyu ameondoka na picha gani? Hmm? Kwamba mimi siwajali, siwapendi, sitaki wafike hapa kwangu. Hmm? Ni mambo gani ambayo unanifanyia mbele ya ndugu zangu? Ni picha gani unaileta Nadia? Nadia, nisikize nikwambie vizuri sana. Kwa kitendo ulichokifanya leo, sijapenda, sijapenda, sijapenda. Na siku nyingine ukirudia upumbavu kama huu, nitakufanya kitu ambacho hutonisahau katika maisha yako.
Hivi mimi na wewe nani wa kumlaumu mwenzie? Nimekaa chini, nimepika chakula kwa niaba yako mume wangu. Unataka nimpe mtu mwingine? Kwa hiyo mimi niliacha kazi zangu kukaa chini kukuandalia chakula, mimi nimekuwa mpumbavu, si ndio? Mimi sina akili. Kwa hiyo kulikuwa na haja gani ya mimi kukuandalia wewe chakula? Alafu nakuwekea chakula unampa mtu mwingine. Una maana gani? Kwa nini mimi nilishindwa kumpa chakula kingine?
Umeumia eh? Ama kweli nimekubali misemo ya wahenga. Ama kweli wastara sumbuki. Wa mbili hapa moja.
Na una bahati wewe. Huyo malaika uliokuwa nayo yupo upande wa kulia. Angekuwa kushoto.
Sitafute sababu kama unitaki wenenda, zimenichujuka za kuhubu, jalazimishwa kupenda kwa wewe sijipitabu, siruba sija kuganda, niondoke kisebusebu, wala ngozi sitakonda.
Ndio hivyo kama nakwambia. Ndiyo shoga yangu. Jazira kapima na hapa alipo ana mimba. Na hiyo mimba hajui ni ya nani. Hapo alipo ndani ana wasiwasi. Yaani nimemwacha atetema kama yeye. Ndiyo, hajui ya nani lakini ana mimba. Ndiyo. Ah, we acha tu bwana.
Nafsi yangu inauma, nafsi yangu imechoka, mitihani abadani siwezi, Jaribu kuishinda nafsi siwezi, nabaki nalia. Mimi naangamia. Kila siku ni machozi, moyo wangu umevunjika. Kila hatua ninayopiga, maumivu yanani.